Na mpenzi mtazamaji wa Bona TV, kama unavyoona sasa hivi mgeni rasmi ndo anaweza kufika hapa ndani ya viunga vya Mlimani City. Leo ni siku ya wanawake duniani, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa na viongozi pale na watu wengine. Wanazidi kumpa maelekezo wapi atakiwa apite mheshimiwa kiongozi na utaratibu ambao unaendelea, na wameweza kumpokea hapa. Namuona viongozi mbalimbali wa kiserikali nao wako hapa, lakini pia mheshimiwa sasa hivi ndo anaingia kwenye mahojiano, yani kwenye interview kuweza kupata mawili matatu. Mheshimiwa anaweza kuzungumza lipi na anazungumza nini? Leo ni siku ya wanawake duniani, na ukiangalia pia ni mwanamke, kwa hiyo yuko red carpet sasa hivi anapata mahojiano mawili matatu, then ataenda kuingia ndani na ataweza kuzungumza na wanawake wote ambao wameweza kujitokeza hapa Mlimani City siku ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2022. Na kama unavyoona mheshimiwa anapata mahojiano hapo.
Siku ya wanawake duniani, lakini kwa Tanzania ni mara kwanza tunasherehekea tukiwa na rais mwanamke. Kwa niwapongeze wanawake wote kwa kazi nzuri, kwa kuonesha mfano mzuri mpaka nchi yetu sasa ina rais mwanamke.
Karibu sana, tukuruhusu uingie ndani tuone mengi.
Kama ulivyomsikia mheshimiwa anasema kwamba anafurahi kwa sababu nchi yetu ni inaongozwa kwanza na wanawake, lakini pia kuna baadhi ya sekta nazo zinaongozwa na wanawake. Kwa hiyo ndio mgeni rasmi ameweza kufika na kama ulivyoona wameweza kumpokea. Kwa hiyo sisi kama Bona TV tuko hapa, tutakujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa katika viunga vya Mlimani City. Usikae mbali na YouTube channel yetu, endelea kusubscribe. Nyuma kamera yuko Director Alo, ni Tevida Mswahili.